Mheshimiwa Spika, bajeti ya serikali ya mwaka 2024-2025 imelenga kutekeleza vipaumbele vilivyozingatiwa katika kama vilivyoainishwa kwenye mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano 2021-2022 hadi 2025-2026 wenye dhima ya kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu, pamoja na mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2024-2025. Maeneo ya vipaumbele yaliyoainishwa katika mpango ni pamoja na kuchochea uchumi shindani na shirikishi, kuimarisha uwezo wa uzalishaji viwandani na utoaji huduma, na kukuza biashara na uwekezaji, na kuchochea maendeleo ya watu na kuendeleza rasilimali watu. Mheshimiwa Spika, baadhi ya maeneo mahususi yatakayopewa kipaumbele ni pamoja na haya yafuatayo. Moja, kukamilisha miradi ya kielelezo na ile ya kimkakati. Mbili, kuimarisha sekta za uzalishaji. Tatu, kuimarisha rasilimali watu hususan katika sekta ya huduma za jamii, kuongeza matumizi ya tehama, kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara na uwekezaji wa sekta binafsi. Na maeneo mengine ambayo tumetilia umuhimu ni kugharamia mishahara ya watumishi wa umma, deni la serikali, uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024 na maandalizi ya uchaguzi mkuu kwa mwaka 2025 na maandalizi ya dira ya taifa ya maendeleo 2050.